Yeah, the home of Burudani, we go by the name Fim Online. Kuna mwanangu hapa anaitwa Dim Swat, baby, it's your boy, it's your man, baddest voice right here bana.
Yeah. Yo.
Kubwa ambayo sasa hivi na trend kwenye mitandao ni kwamba issue bado ya Alikiba na Diamond Wasafi, kama bado inazungumzwa hivi kwamba kupitia zile tunzo za Trace, as you know guys, tunaona kwamba Diamondplatnumz akifanya interview na Clown FM ni issue ambayo wengi waliweza kuamini kwamba Diamondplatnumz amekuwa matured enough kwamba ameweza kukubali kufanya interview na Clown. Aziona kwamba Clown iko chini ya Alikiba, lakini leo tumepata exclusive nyingine mpya baada ya kusikia habari ambayo inasema kwamba Alikiba alikataa kufanya interview na Wasafi. Akizungumza Mchaga OG, mtangazaji wa Wasafi, amezungumza kwamba alipomfuata Alikiba katika show za Trace, aziona kwamba alimfuata Harmonize, na kipindi anamfuata Harmonize aliongea naye na kumwambia Harmonize kwamba brother, I need kwamba tufanye interview, vitu kama hivyo, lakini baadaye Mchaga kaitwa na Harmonize, akaambiwa kwamba siwezi kufanya interview kwa sababu bado kuna vitu ambavyo sijaweza kuvi settle down mimi pamoja na bosi wako Diamondplatnumz. Akazungumza hivyo ni Harmonize, lakini baadaye Mchaga inasemekana kwamba aliweza kumfuata Alikiba na kumwomba kufanya naye interview, lakini Alikiba akawa design kama kachomoa hivi na akasema kwamba haiwezekani, lakini kuna kauli moja ambayo ameizungumza Alikiba ambayo this time around imekuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba akamwambia Mchaga OG kwamba wewe ulisikia wapi kwamba Alikiba mfalme aweze kufanya interview na Wasafi. So ni issue ambayo by the way imekwenda viral sana, lakini cha kushangaza ambacho kimewashangaza watu ni kwamba Diamondplatnumz alikubali kuweza kufanya interview na Clown. Lakini kwa upande wa Alikiba, yeye ameonyesha kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa kati yake pamoja na Wasafi. So by the way, watu wengi wameweza kumpa shout out Diamondplatnumz Simba Shema, sorry you already know guys, na kusema kwamba ni mtu ambaye ana roho safi. Lakini kwa upande wa Alikiba, baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali wamesema kwamba bado mshikaji kama ana hate hivi, kwamba anachukia ile ama ana ushindani wa kizamani. Sasa hivi we need peace, kwamba tunahitaji amani, wasanii wetu waweze kupeleka muziki wetu mbali zaidi. So Mswati, kwa upande wako hii imekaaje kwamba Alikiba design kama amekataa hivi, amewachomolea Wasafi na amekataa kufanya nao interview?
Yes, ni real. Hii ni kutokana na Mchaga OG, ni mtangazaji kutoka pale kitengo cha media. Yes, na alihitaji kufanya interview na mfalme wa muziki kutoka hapa Tanzania Alikiba, lakini the end of the time yeye Mchaga OG alichomolewa na Alikiba kwamba Alikiba alikuwa na mishe mingi sana, umeelewa, kutaka kabisa kufanya interview. Lakini pia tukamwona Diamondplatnumz kitengo cha habari kutoka pale kwa Alikiba kwenye media yake ilipomhitaji, jamaa akukataa, akuchomoa, akafanya mahojiano kisha akasipa zake. Watu wengi waenda wakajiuliza kwamba ni kweli Alikiba anaendeleza lile beef la Diamondplatnumz. Mimi naweza nikasema kwamba Alikiba anazidi kujitengenezea ile brand yake. Unanielewa? Mimi sitaki kuamini kwamba kweli Alikiba ana beef na Diamond, ila kitu ambacho anachokifanyia ni kuzidi kutengeneza attention kwa watu, jamii kuamini kwamba yeye bado na Diamond hawapo sawa. Umeelewa? Unapoenda kufanya interview na mpinzani wako kwenye kitengo chake cha habari, watu wanajiuliza jamaa sasa hivi karegeza, umeelewa? Wabongo wanaweza kukwambia kwamba shobo nyingi. Yeye tu Harmonize alimuomba msamaha, yani alitaka make peace kwa Diamondplatnumz, watu wakaanza kuongea bwana Harmonize unatuzingua nini? Kwa hiyo yeye Alikiba anajaribu kuendeleza ile brand yake. Umeelewa? Kwamba anapokuwa Diamondplatnumz yeye hawezi kuwepo. Umeelewa? Au atakuwa kwa distance ndefu sana. Na ndio maana hata kuna zile sababu ambazo zilipelekea Alikiba asipande kwenye jukwaa la Trace Music Award pale Zanzibar, wengi wakaguess kwamba Alikiba asingeweza kupanda jukwani ambapo Diamondplatnumz nako anampanda pale pale. Umeelewa? Kwa Alikiba anazidi kutengeneza zile attention, kuweka brand yake. Alikiba ni wa kitambo mzee wangu, umeelewa? Ni muda wa kina TID, ndio kizazi hicho hicho, wamepishana ni ile miaka michache, umeelewa? Wakina Prince Dully Sykes, umeelewa bwana? Wakina Chege, lakini mpaka leo yapo yupo top bado anazidi ku maintain. Na kitu ambacho kinamfanya azidi ku maintain Alikiba ni kuzidi kuweka ile competition, umeelewa? Kutoweka ukaribu na Diamond hata kidogo. Sometimes Alikiba alijaribu kumchomolaga hata Harmonize. Nakumbuka pale Dodoma ni sehemu ambapo wasanii wengi walikuwepo katika mikutano ile ya CCM, lakini yeye Alikiba alikuwa ana shobo na mtu, japokuwa sometimes Harmonize alikuwa anajaribu kumuonesha show love, Alikiba anachomoa zake. Ikatokea tena pale Zanzibar, Watu wakaanza kuuza cheni hiyo haikutii uzito, sinaelewa. Harmonize akataka hivyo ampatia Alikiba, Alikiba akachomoa akaondoka zake. Kwa ni mtu fulani Alikiba ambaye anazidi kujiwekea ile mipaka, umeelewa, ya biashara yake. Alikiba ana chuki, umeelewa? Chuki ipo kwenye biashara tu, wale watu wanafanya the same business. Diamond ana kitengo chake cha biashara cha media, anazungumza hivyo, ndio hicho cha biashara pale Wasafi Media. Alikiba kutoka pale Crown, umeelewa? Ila kwa Diamond sasa hivi kwa anazidi macho, anazidi kukua. Zamani Diamond alikuwa afanyi interview na baadhi ya media hapa nchini, umeelewa? Zingine ni kubwa, lakini for this time around anafanya interview na hata hizo media ambazo zilikuwa zinamkazia, zinapiga ngoma zake.
Yeah.
Miaka nyuma ilikuwa imsupport, lakini for this time Diamond anakuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo tusimlaumu sana Alikiba, anatengeneza mipaka yake ya kibiashara, azidi ku maintain kwenye game lake la kimuziki hapa Tanzania. Kama unavyojua sisi Tanzania tumesha kalili, yule ongee na huyu, yule ongee na huyu. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu cha ajabu sana kumuona pale mfalme wa muziki Alikiba yupo kwenye mikono ya media kutoka pale Wasafi, watu tungeshangaa imekaje. Kwa hiyo hivyo tu mzee.
Yes, in the building baby. Na ishi kubwa ambayo sasa hivi naiona ni kwamba Alikiba kama sasa hivi amerudi kwenye mitandao na amekuwa anazungumziwa sana kwanza issue yake na Master J, lakini pia tumeona kwamba jana amezungumziwa kuhusu kukataa kufanya interview na Wasafi.
Yeah, we back back. Yeah.
So mfalme kama amerudi kwenye mitandao sasa hivi kwamba ana bang bang right there, na ishi kubwa ambayo naiona ni kwamba kumechangamka.
Kabisa. Yeah, game limechangamka.
Mitandao sasa hivi kumechangamka na mfalme karudi kivingine kabisa.
Yeah.
Nahisi kwamba hata akiachia ngoma angeweza kupita na upepo kwa kipindi hicho, kwa sababu sijasikia kwamba kuna ile Alikiba ameweza ku bounce back kuja na track nyingine kubwa kwa kipindi cha karibuni, na ana expect kwamba huenda angeachia ngoma katika kipindi hichi ngoma yake ingefika mbali, kwa sababu mitandao imempokea, medias na power ambayo ameipata this time.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba Alikiba, my brother right there, Fim Online wanasema kwamba sasa hivi umerudi, yani kwenye mitandao sasa hivi umerudi.
Yeah. Is back.
Lakini pia mashabiki wameweza kutoa claps kwa Diamond kwamba ameonyesha sasa hivi amekuwa msanii mkubwa na kashavuka.
King is back.
Yani Diamond kama kaonyesha kwamba sasa hivi yeye kashavuka, hayupo huko tena kwenye issue za mabifu. Na pia tumeona kwamba baadhi ya wasanii kama vile Harmonize akibeg for apologize kwa brother wake, CEO wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, especially katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwa ame make some peace.
Yeah. Yeah, man.
So karibu sana guys, nipo na ndugu yangu hapa anaitwa Dim Swati.
Yeah, man.
Niseme tu kwamba bye bye. Na Dim Swati, cha mwisho kumalizia kwa mashabiki ambao wanafuatilia Fim Online right now.
Yeah. Yes, power ya nguvu ni ile ile kutokea pale FMF Baba Shop all the way kutoka pale Mazimbu Road Morogoro. Kama ni kijana lily gentleman ambaye unataka uonekane safi kabisa, basi checkpoint ya kwanza ni kichwani. Fika pale, pata style ya nywele kali, piga casual, piga kokoto. Wanatoa huduma ya scrub, unazungumzia masuala mazima, kuvua magamba ya utu uzima, unarudi utotoni, unaingia pale wa zamani afu unatoka mpya kabisa. Hii ni FMF Baba Shop all the way from Morogoro City, City Without Ocean. Lakini pia bila kusahau tulikuwa cameraman ambaye anahakikisha mimi Mswati pamoja na Merita tunang'aa ni director Mo Runga. Hakika yeye ndo anastahili sifa zote kama hivyo unavyotuona tunang'aa, kala imetulia, mwanga wa kutosha, unaenjoy burudani kutoka hapa Fim Online, burudani kamili mpaka pale baadaye. Sisi ndo tuna sign out kama hivi, bye bye.